DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako mchana huu ni mimi Jacob Safari. Meli ya misaada kutoka Cyprus taratibu ya karibia Gaza. Kiongozi wa magenge Haiti hapa kuendelea na mapambano. Na Urusi yasema Ukraine imekishambulia kituo cha nyuklia Zaporizhia. Habari kamili. Gaza. Meli ya kwanza yenye tani 200 za chakula cha msaada taratibu inaelekea ukanda wa Gaza leo, wakati juhudi za kupeleka misaada ya kiutu katika mamlaka ya Palestina iliyozingirwa na Israel zikiendelea. Meli hiyo ya shirika la misaada la Uhispania Open Arms inatokea Cyprus na ndiyo ya kwanza kutumia njia ya baharini iliyobuniwa kupelekea misaada Gaza. Itakapowasili karibu na Gaza, misaada hiyo itapakuliwa katika bandari ndogo iliyoundwa na shirika la misaada la Marekani World Central Kitchen ambalo litaisambaza misaada hiyo. Huko Gaza City, Wapalestina waliokata tamaa wanasubiri kuwasili kwa meli hiyo ambayo huenda ikachukua siku kadhaa kufika. Kufikia sasa, juhudi za upatanishi hazijafanikiwa kusitisha mapigano yaliyochochewa na shambulizi la Oktoba 7 dhidi ya Israel lililofanywa na wanamgambo wa Hamas. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameapa kwa mara nyingine tena kwamba vikosi vya Israel vitafika kila eneo ili kutimiza lengo lao la kulisambaratisha kundi la Hamas. Port-au-Prince. Kiongozi wa magenge mwenye nguvu huko Haiti Jimmy Cherizier leo ameapa kuendelea na mapigano yaliyoitumbukiza nchi hiyo katika machafuko, wakati ambapo washikadau wanapambana kuunda usimamizi wa mpito utakaochukua nafasi ya waziri mkuu aliyejiuzulu Ariel Henry. Cherizier ambaye kwa jina la utani anaitwa Barbecue kupitia redio inayotangazwa kwa lugha ya Kihispania ya W Radio amesema muungano wake wa makundi yaliyojihami haujali kuhusiana na kujiuzulu kwa Henry na kwamba wataendelea kupigania uhuru wa Haiti. Cherizier ni afisa wa zamani wa polisi ambaye amewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa. Haiti haijafanya uchaguzi tangu mwaka 2016 na kwa sasa hakuna rais wala bunge. Hakukuchaguliwa mtu atakayemrithi Rais Jovenel Moise ambaye aliuawa mwaka wa 2021 huku Henry akiiongoza nchi hiyo baada ya kifo chake. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Moscow. Usimamizi wa kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi huko Ukraine umesema leo kwamba jeshi la Ukraine limeshambulia miundombinu muhimu katika kinu hicho. Usimamizi wa kinu hicho unasema kifaa cha mlipuko kiliangushwa karibu na uzio wa kinu hicho katika sehemu iliyo na mapipa ya dizeli. Haijabainika wazi muda kamili ambapo shambulizi hilo lilifanyika, kwani shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha kwa wakati ripoti za uwanja wa mapambano kutoka pande zote mbili. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi anaripotiwa kutoa tahadhari kuhusiana na hatari inayoweza kutokea kutokana na kushambuliwa kwa kinu hicho. Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis hana nia ya kujiuzulu, kwani anahisi afya yake ni nzuri na anaweza kuendelea na majukumu yake. Baba Mtakatifu ameyasema haya katika kitabu kipya ambacho dondoo zake zimechapishwa katika gazeti la nchini Italia la Corriere della Sera leo. Katika kitabu hicho ambacho kinatarajiwa kutolewa rasmi mnamo Machi 19, Papa anasema wazo la kujiuzulu ni ndoto kwa kuwa hana sababu yoyote ya kumpelekea kufanya hivyo. Francis mwenye umri wa miaka 87 ameendelea kuwa dhaifu katika miaka hivi karibuni, ambapo amekuwa akitumia kiti cha magurudumu au mkongojo kutembea. Amekuwa pia akiugua mafua mara kwa mara, jambo lililompelekea kupunguza maongezi yake mbele ya umma. Na hatimaye Umoja wa Mataifa.
Ripoti ya mpango wa maendeleo ya Umoja wa Mataifa imesema mataifa mengi hivi sasa yanarejea katika hali ya kawaida baada ya janga la Uviko 19, ingawa mataifa maskini zaidi yanazidi kudidimia. Mkuu wa mpango huo Achim Steiner amesema jana kwamba utafiti huu ni ishara ya wazi kwamba pengo hivi sasa linaongezeka baada ya miongo miwili kuliposhuhudiwa mataifa tajiri na maskini yakikaribiana kimaendeleo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.